Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Makali ya kiangazi yanaonekana kuathiri pakubwa sekta ya elimu katika kaunti ya Mandera. Madarasa mengi katika shule za kaunti hiyo hayana wanafunzi kwani ni wachache mno wanaofika shuleni. Haya yanajiri huku usambazaji wa maji kwa familia nyingi ukiathirika kutokana na hali mbaya ya barabara, hali inayohatarisha maisha ya binadamu na mifugo. Hamza Yusuf na taarifa hiyo kutoka eneo la Ramu, kaunti ya Mandera.
Viti vilivyo wazi na madawati matupu ni ushahidi wa wazi kwamba ndoto nyingi zimekatizwa. Kwa Bushra Mohamed, mtahiniwa wa mtihani wa kidato cha nne KCSE mwaka huu, kila siku shuleni ni kumbukumbu chungu ya waliokosekana, kwani marafiki zake wengi hawakurudi baada ya likizo.
Time and tides wait for no man. As they are not coming to school, as they are not here, the time keeps on passing, the subjects and the lessons keeps on going. A student must be in class to study, to learn, to be able to adapt to the environment that he or she is going to do an exam.
Bushra anaishi kwa hofu kubwa, kwani wasichana wengi ambao hawajarudi shule kwa muda mrefu watalazimika kuolewa mapema.
But the place which they are moving to, there are not even schools. Where would they go? Where would they study? So the only option they do is just get married and have children. And I don't think that's good.
Shuleni changamoto ni chungu nzima, maji ni adimu, gharama zake zimepanda maradufu na mazingira ya kujifunzia yanazidi kuwa magumu. Mwalimu mkuu wa shule ya wasichana ya Ramu anasema kuwa ingawa serikali ya kaunti ya Mandera hulipia karo wanafunzi wote, ukame umevuka mipaka ya uwezo wa shule nyingi.
Student migrates with their parents. Some have gone up to Wajir North because that is the parents have gone with their livestock to look for pasture and water.
Anaonya kuwa ikiwa mvua haitanyesha ndani ya mwezi moja au miwili ijayo, huenda wakahangaika zaidi.
Is we struggle. Sometimes we supplement. We have some pipe water, which is shared by the whole town. It is not enough. So we incur extra cost of purchasing water through water boozers.
Kilomita chache kutoka hapa, matumaini ya maelfu ya watu yamesimama kando ya barabara mbovu. Kwenye jangwa kati ya Ramu na Banisa, Mohamed Hassan, dereva wa lori la maji, amekwama kwa siku 5.
Barabara imevunjika. Shida yangu sasa hii ni hapa, unataka kupeleka Kombiso maji bado fika, umeona umekaa hapo.
Wakazi wanasema msaada wa serikali kuu bado haujafikia kwa kiwango kinachohitajika, na hivyo kuacha wakitegemea mashirika ya kibinadamu na juhudi za watu wachache wenye moyo wa huruma. Mbali na Mandera, kaunti ya Wajir, Garissa, Tana River, Marsabit, Samburu na Turkana nazo zinaendelea kuumia kimya kimya.
Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunaendelea kui